Jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo twakuheshimu na kukuabudu. Twasema wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Tunapoanza ibada yetu, tunaomba uwe Bwana uwe pamoja nasi katika sifa, katika kukuabudu na hata katika neno lako. Twajikabidhi mikononi mwako, rehema na neema zako ziwe juu yetu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na pia kuamini.
Amen.
Mtazamaji wetu na pia msikilizaji wetu, twataka kukukaribisha katika ibada ya siku ya leo hapa katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Karibu sana na Mungu akubariki. Welcome.
Naenda kumsifu Bwana. Nijitayarishe. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Badilika. Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Imba, imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Badilika. Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Imba, imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Badilika. Ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Oh, ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Oh, ukiona ninaruka ruka, moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Oh, ukiona ninaruka ruka, moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaruka ruka, moyoni nimepata Yesu.
Oh, mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu tumarafiki, mimi na Yesu tunapendana. Oh, ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Oh, ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Oh, nimempata asiyenigeuka, Yesu hawezi nigeuka. Imba, imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Badilika. Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu
Yes, Jesus. Tunakuabudu Mwokozi, tukisema kwamba ukae nasi. Hatuwezi Bwana ishi bila wewe Mwokozi. Kaa nami Bwana katika maisha yangu, kaa nami Bwana katika mienendo yangu Bwana. Wewe Mungu mwaminifu Bwana. Yes, Jesus. Kaa nami ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Yes, Jesus. Wewe mwaminifu katika maisha yetu Bwana, tuongoze katika maisha yetu Mungu. Wewe mwaminifu Jehova Mungu. Yes, Jesus. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Usiye na mwisho kaa nami Bwana, ni kwa maana siku zetu hazikawi kwisha Jehova. Yes, Lord, umetamalaki Mwokozi. Yes, Lord. Oh, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha,
Hakuna ambacho hakikomi.
Ndiyo Bwana, usiye na mwisho kaa nami. Ndiyo Bwana, ndiyo Yesu mwana wa Mungu, wewe mwaminifu Mwokozi. Nina njaa nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Mwokozi? Jehova, wewe ndiye baba yetu, tuongoze katika maisha yetu Bwana. Wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Jehova Lord, wewe ni Jehova Nisi. Yes, Jesus. Siishi neno uwepo karibu, nipatalo lote si taabu, kifo na kaburi haziumi, nitashinda kwako, kaa nami. Kaa nami Jehova, ni kwa maana wewe ni Mungu wetu. Oh yes, Jesus. Tunakuheshimu Mwokozi, ni kwa maana wewe ni Mungu. Asante Bwana. Siishi neno uwepo karibu, nipatalo lote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Ndiyo Bwana, kaa nami katika mienendo yangu, kaa nami Yesu katika maisha yetu, ni kwa maana wewe ni baba yetu. Kaa nami Jehova, kaa nami Mungu.
Asante Yesu, twakuabudu. Juu mbinguni makerubi na maserafi wanakuabudu. Twaungama pamoja na wao kusema ya kwamba bila wewe hatuwezi. Hatuwezi Baba, bila wewe. Bila wewe hatuwezi. Mtakatifu, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hatuwezi. Asubuhi ya leo Jehova, twakiri na vinywa vyetu na mioyo yetu na mili yetu kusema ya kwamba hatuwezi. Pokea sifa ni kwa sababu ya kutupatia msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu, na ulituahidi atakapokuja atatufunulia siri zote za mbinguni. Zidi na kutufunulia siri zote ambazo umeziweka juu ya kanisa. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Asubuhi ya leo nataka kukukaribisha tushiriki pamoja katika neno lake Mungu. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka kaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji wa kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 88. Yesu alipomwona huyu amelala naye amekijua ya kuwa amekuwa ndani ya hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na upate kwenda. Mara yule mtu akawa mzima, akajitoa godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Biblia asubuhi ya leo inatukumbusha tokeo ambalo lilitokea wakati siku moja. Biblia inasema kwamba palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu ilinasema ya kwamba penye mlango wa kondoo pana birika iitayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Basi Yesu alipoingia katika kikao hicho, Biblia inasema ya kwamba palikuwa na wagonjwa aina yote, waliopooza, vipofu, viziwi, viwete, na wote ambao walikuwa katika mahali pale. Lengo yao moja ilikuwa ni ya kwamba malaika atakapokuja na atibue maji. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba malaika alikuja mara anapoingia na kutibua maji. Linasema ya kwamba atakayeingia akiwa wa kwanza, linasema ya kwamba yeye ndiye alipata kupona. Na kwa hivyo katika ile birika, ningetaka uone picha ambayo ilikuwa pale katika ile birika. Kila mmoja alikuwa na expectation ya kwamba malaika atakapokuja na kuingia na kutibua maji, mimi nikiingia nikiwa wa kwanza nitaweza kupona. Kwa hivyo tension katika ile birika ilikuwa tension kubwa sana. Kila mmoja alingojea, kila mmoja pengine alikuwa na wasaidizi wake, na ili malaika akionekana akishuka, kila mmoja alishika mgonjwa wake na ili apate kumtupa katika yale maji na ili apate kupona. Na lengo lilikuwa moja, mtu wangu apate kupona. Kwa hivyo picha ya mahali pale haikuwa nzuri. Watu walikaa wakikosana, watu walikaa wakiona huyu ndiye amesababisha mgonjwa wangu asipone. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika ile birika palikuwa na mtu ambaye alikaa katika ile hali kwa miaka 38. Ina maana ya kwamba hata ikiwa watu walikaa na yeye, ikiwa alikuwa na mke, alipoona huyu mtu hana tumaini, mke wake alimwacha na kuondoka. Jamii pengine ilikaa naye, nayo jamii ikaona huyu mtu miaka imeenda na haponi, basi nayo pengine jamii ikamwacha ikiwa imemweka juu ya godoro bila tumaini. Na Biblia inasema ya kwamba alikaa katika ile hali kwa miaka 38. Na Biblia inasema ya kwamba naye Yesu akatembea. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomwona huyu amelala, naye akajua ya kuwa amekuwa katika ile hali kwa miaka nyingi. Ina maana ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu anajua umekaa katika hiyo hali kwa muda wa miaka ngapi. Anajua umekaa katika ile hali kwa wakati gani. Ni kwa sababu yeye anatujali zaidi ya vile jamii, zaidi ya vile community, zaidi ya vile nchi ama taifa, zaidi ya marafiki wako wamekujua umekaa katika hali yako kwa muda wa miaka ama miezi ngapi. Yesu anatuelewa katika shida zetu, katika changamoto zetu, katika mateso yetu. Yesu ambaye anakujua kwa jina lako, anajua haya yale yote ambayo unayatembelea na yamekusumbua kwa muda mrefu ama mfupi. Yesu alipomtazama yule ambaye alikuwa amelala na akijua ya kuwa amekuwa katika hiyo hali kwa siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Neno la Yesu ama maneno ya Yesu yalikuwa mafupi, ungetaka kuwa mzima. Lakini kwa sababu ya ile hali ya yule mgonjwa, akamjibu akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika birika wakati maji yanatibuliwa, sina mtu. Watu ambao walikuwa karibu na mimi waliniwacha. Nisikize mtu wa Mungu nikwambie, marafiki wanaweza kukuacha kwa sababu ya changamoto ambazo unapitia. Marafiki, watu wa nyumbani, mke hata mume hata watoto, kuna mambo ambayo unaweza pitia wakuondokee, lakini rafiki Yesu hakuna wakati atakuacha. Anatembea na wewe wakati wote, nyakati zote, mambo yakiwa mazuri, mambo yakiwa mabaya, rafiki Yesu hatakuacha. Mwimbaji wa wimbo akasema ya kwamba amepita marafiki zangu 10,000. Ina maana ya kwamba wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa changamoto za maisha, marafiki wote wanaweza kukuacha, lakini I want to assure you one thing, ya kwamba rafiki Yesu hatakuacha.
Rafiki Yesu atasimama na wewe. Rafiki Yesu atatembea na wewe. Ina maana ya kwamba fanya urafiki wako na rafiki Yesu, hata kuacha wakati mambo ni mazuri, wakati mambo ni mabaya. Maandiko yanasema ya kwamba yule mtu akamwambia, sina mtu. Ukikosa mtu, uko na mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia, chukua godoro na ujitwike na uende. Na Biblia inasema ya kwamba yeye ambaye alikaa kwa miaka 38 akachukua godoro lake na akaenda. Ina maana ya kwamba ukilitii na kulichukua neno lake Mungu, yale ambayo yamekuwa mazito katika maisha yako, ukikubali kutenda kadiri ya neno lake Yesu, chukua godoro lako na uende, maisha yako yatabadilika. Jambo ni ya kwamba shikilia lile neno ambalo Yesu amelinena juu ya maisha yako. Tembea na hilo neno, simama na hilo neno, usichanganye hilo neno na idea za wanadamu. Idea za wanadamu zaweza kosa fanya kazi, lakini shikilia neno ambalo Yesu alitamka juu ya maisha yako, ya kwamba alifanyika laana kwa msalaba na ili wewe uitwe mbarikiwa. Simama na hilo neno ya kwamba umebarikiwa, ni kwa sababu alifanyika laana akafanyika aibu, na ili wewe usitembee katika aibu, usitembee katika laana. Simama katika ahadi za Bwana, simama katika mpango ambao Bwana ameweka juu ya maisha yako. Ijapokuwa mawimbi yanaweza kuja, changamoto zaweza kuja, lakini jambo ni lile lile. Shika neno la Mungu, shika ahadi za Bwana, tembea na neno lake, kula neno lake, jivike neno lake, naye Bwana atasimama kuona neno lake limetimia katika maisha yako. Ni ripoti gani ambayo utaikubali? Kubali ripoti ya neno la Mungu ya kwamba katika hali yako inuka, katika changamoto inuka, na utembee katika ahadi na katika neno lake Mungu, na Mungu atasimama kulingana na neno lake. Yule jamaa alipojitwika godoro lake alisimama na akaenda. Asubuhi ya leo, katika hali ambayo uko, jitwike godoro yako, inuka katika hali yako na utembee katika neno ambalo Bwana amelinena katika maisha yako. Ahadi zake ni ndio na amina. Akisema lazima atimize. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Majira kama haya Bwana amenena neno juu ya maisha yako ya kwamba jitwike godoro lako na utembee. Ukifanya hivyo, Mungu atasimama na wewe. Mungu akubariki na Mungu akusaidia kupitia Roho wake Mtakatifu kusimama na neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naweka msikilizaji wangu mikononi mwako, msaidie kuinuka katika hali yake na hali ambayo amekuwa, akubali kuinuka na kuiondoka. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Sisi ni kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Kiritiri. Tunakupenda, tunakujali, wewe ni sehemu yetu. Nambari yetu ya simu ukitaka kuwasiliana nasi ni 0726 246 209. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tuonane Jumapili ijayo wakati kama huu, majira kama haya. Mungu atembee na wewe katika mambo ambayo unayaacha kwa imani. Mungu akubariki na akutende mema. Thank you. Shalom. Peace of God. Thank you.